Moja kwa moja tuelekee huko Dodoma, tuungane nao ili uweze kufahamu ni yepi ambayo yamejiri kutoka kwa waandishi wetu waliopo huko makao makuu. Na hii leo tuko na Khalfan Binda. Asalamu alaykum Khalfan, karibu sana katika Aridhio.
Shukrani sana Paul Alphonse. Mtazamaji, bado naendelea kuitizama TBC ya Aridhio, na sasa karibu sana hapa Dodoma tuweze kukufahamisha kwa siku hii ya leo yapi ambayo tumekuandalieni. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imewasilisha bungeni azimio la bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhia mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji vyeti kwa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 1995. Zaidi anatusimulia Aneti Andrew.
Kikao cha 34 cha Bunge la 11, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anawasilisha bungeni azimio hilo na kuyataja malengo yake.
Manufaa ya kupitishwa kwa azimio hili ni pamoja na kuwezesha wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi kutoa mafunzo na vyeti vinavyotambulika kimataifa katika uvuvi wa vyombo vya bahari kuu. Baadhi ya madhara yanayoweza kutokea iwapo mkataba huu hautaridhiwa ni pamoja na yafuatayo: A. Watanzania kutoajirika katika nafasi za kimataifa katika eneo la uvuvi wa bahari kuu, kinyume na wale wanaofanya kazi katika meli za biashara. B. Kukosa nguvu za ukaguzi na uangalizi wenye weledi kwa meli za kimataifa zinazofanya kazi katika bahari kuu kwa ajili ya kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. C. Kukosekana kwa usimamizi wa ulinzi, usalama na uchafuzi wa mazingira ya bahari. D. Tanzania kutoonekana kuwa eneo salama la kuvua samaki kwa kutofikia viwango vya kimataifa.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge miundombinu Hawa Shakoma, katika maoni ya kamati ameshauri bunge kuridhia mkataba huo.
Kwa kuwa mkataba huu unalenga kuimarisha na kuweka viwango vya ulinzi na usalama wa watu wa vyombo vya majini, ni muhimu sana serikali iharakishe kuandaa sera ya bahari, kwani sera hii ni muhimu sana hasa kama nchi inataka kuwekeza na kunufaika na uchumi unaotokana na bahari.
Kambi rasmi ya upinzani bungeni inabainisha kuwa mkataba huo utawafanya wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi kuwa na viwango vya kimataifa, huku wabunge nao wakipata nafasi ya kuchangia.
Aidha, utungaji wa sheria hiyo utasaidia kutoa mwongozo wa utendaji na hivyo kuliepusha taifa na hasara itokanayo na ulipaji fidia kwa makosa ya uzembe kama vile ukamataji holela wa vyombo vya uvuvi kutokana na kufanya kazi kwa mazoea.
Kadiri tunavyoendelea kutengeneza miongozo, sheria iliyopitishwa katika bunge hili karibuni, pamoja na kuridhia azimio hili kwa ajili ya kulipitisha lianze kufanya kazi, kuna maana sana katika kuimarisha sekta hii ya uvuvi.
Kwa kukubali itifaki hii, maana yake kwamba sasa mabaharia wetu wataweza kukubalika kimataifa.
Bunge limepitisha azimio hilo la kuridhia mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji vyeti kwa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 1995. Anet Andrew, TBC.
Miaka 24 meli ya MV Bukoba ikitokea Bukoba kwenda Mwanza ilipozama na kusababisha vifo vya watu takriban 800. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameitaja mikakati iliyokwisha chukuliwa na inayochukuliwa katika kuimarisha usalama wa usafiri wa majini.
Tangu kutokea ajali hiyo, serikali imeendelea kujizatiti kwa kuchukua hatua mbalimbali ili kuimarisha usalama wa usafiri wa majini. Pia tuna miradi ya ujenzi wa cherezo kikubwa na ujenzi wa meli mpya kubwa kule bandari ya Mwanza Kusini. Kwa kuwa tumekarabati meli na kujenga meli mpya katika ziwa lile lile ilikotokea ajali ya MV Bukoba.
Aidha, Mhandisi Kamwelwe anabainisha kuwa tayari ndege za watalii zimeanza kuingia nchini.
Sambamba na kumbukizi hili la miaka 24 tangu kuzama kwa meli ya MV Bukoba, naomba nidokeze kuwa kufuatia kufungua anga letu la Tanzania tarehe 18 Mei 2020, leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020, majira ya saa 3 asubuhi, ndege ya kwanza iliyobeba watalii ikitokea Ugiriki imetua katika kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro.
Ikiwa ni mwanzo kabisa wa kurejea kwa usafiri wa anga kwa ndege za kimataifa nchini.
Kwingineko, watendaji wanaohusika na uwekezaji nchini wametakiwa kuongeza kasi na kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati ili kuwezesha nchi kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji.
Unakuta watu wana nafuu kupitia sheria za kikodi, kupitia sheria za kifedha. Kila mwaka tumekuwa tukisikia vifutio vikitangazwa, lakini unajikuta wengine, mfano kwa kiwanda cha hapa Margin, walilazimika kulipa zaidi ya shilingi milioni 60 kwa sababu ya mzigo wao umekaa kwa miezi mitatu wa mitambo kwa ajili ya kuchakata mafuta haya ya kula. Walitakiwa wasilipe kodi hata kidogo, ilikuwa ni sifuri kabisa. Lakini kutokana na aidha kutokuelewa kwa watendaji wetu au tu usumbufu na urasimu usiokuwa na lazima, amejikuta amelazimika kulipa TICS, kulipa Safmarine pamoja na shipping lines zingine zaidi ya shilingi milioni 60.
Waziri Kairuki anataja kiasi cha fedha za kigeni kinachotumika kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi.
Kama taifa tumekuwa tukipoteza au tukitumia zaidi ya shilingi bilioni 443 kwa mwaka kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula. Lakini vile vile uzalishaji wetu kama taifa tunazalisha kwa asilimia 40 tu na asilimia 60 tunaiagiza kutoka nje ya nchi. Ukiangalia fedha hizo zingeweza zikatumika katika matumizi na huduma nyingine mbalimbali.
Waziri Kairuki amesema hayo wilayani Kondoa katika ziara yake ya kutembelea miradi ya uwekezaji. Kwingineko, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amezikumbusha taasisi na ofisi za serikali kutambua kuwa zina wajibu wa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya habari.
Bado kuna baadhi ya ofisi zinachukulia kama utoaji habari si wajibu, bali ni swala la kubembeleza, ni la hiari kwa upande wa sisi, upande wa kitu ambacho tumeona hapana, sio sahihi, kwa sababu tumetunga sheria sisi wenyewe ya access to information, haki ya kupata habari, ambayo kwa kweli tumeitunga kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni wajibu wetu sisi upande wa serikali kutoa taarifa. Utoaji wa taarifa ni wajibu wa kikatiba. Ibara ya 18D inasema kila mtu ana haki ya kupewa taarifa zinazomhusu na ambazo katika maisha yake. Kwa hiyo tumeliangalia hilo na tumesema kwa kweli tutakaa pamoja na wenzetu tulijadili.
Nitoe wito kwa wanahabari wenzangu na taasisi nyingine za kiwanahabari. Kama kuna changamoto zozote, waziri amefungua milango, yuko tayari kutupokea wakati wowote. Tafadhali tutumie hii nafasi ambayo inaweza kutusaidia tukaibua ikawa tasnia bora na yenye thamani kubwa kwa ajili ya nchi yetu.
Waziri Mwakyembe amesema hayo jijini Dodoma baada ya kukutana na uongozi wa chama cha waandishi wa habari kutoka mkoani Arusha. Na sasa tuhitimishe na ripoti yake Victoria Patrick, ambapo ubovu wa miundombinu ya barabara ya Ntyuka yenye urefu wa kilomita 2.5 unatajwa kuzorotesha maendeleo ya vijiji vitano vya kata ya Ntyuka pamoja na kudidimiza uchumi wa wafanyabiashara wa vijiji hivyo.
Ni maisha ya kila siku ya watumiaji wa barabara hii. Kamera ya TBC inafika katika kata ya Ntyuka nje kidogo ya jiji la Dodoma na kushuhudia vyombo vya moto vikipita kwa shida kutokana na ubovu wa miundombinu ya barabara, huku wananchi wengine wakitembea kwa mguu na ukosefu wa usafiri, na hapa wanapaza sauti kwa mamlaka.
Sisi kama wafanyabiashara tukitoka kule mjini tumechukua bidhaa zetu, gari haziingii mpaka huku, yani huku kati, inabidi tulipie nauli mara mbili. Faida vyenyewe ni kidogo sana, 50 50, unajikuta zote zinaishia kwenye nauli.
Barabara ya huko watu wanakanyaga huko mpaka huko wanapandia huko. Je, kama una mgonjwa? Mimi nimelemewa, mimi mzee, wanibebe kwenye bega mpaka barabara.
Tumegombana hao watu wanani wa madaladala, tumepata jibu kwamba barabara mbovu, na kweli barabara mbovu.
Wenye ilani ya uchaguzi wanawanyooshea kidole watekelezaji.
Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimekuwa nikimlalamikia mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wote wa serikali, kwa nini barabara hii haiwezi kutengenezwa? Majibu ambayo nimeweza kukutana nayo ni kwamba barabara hii wameshapewa watu wa TARURA, lakini ni muda mrefu sasa, manake toka mwezi wa tatu muda umeshapita, mvua zimeshaisha na shughuli haziendelei.
Wakati wananchi wakiwalalamikia viongozi wao kuhusu changamoto hiyo ya barabara, Nao viongozi wanaeleza jitihada walizofanya.
TARURA wakaahidi kwamba watakuja kuitengeneza, na hadi walipofika hapa walikuja kutafuta nyumba za kupanga, wakawatafutia nyumba za kupanga, lakini matokeo yake mpaka sasa hawajafanya jambo hili.
Mpaka sasa hivi tumejaribu kuongea nao, wanasema mpaka mvua ziishe, mvua zikatike ndo tutajenga hii barabara, lakini wananchi wazidi kuteseka. Sasa tumeona inawezekana TARURA ule mkandarasi aliyempata hana uwezo au ana kazi nyingi, ndio maana anashindwa kutengeneza hii barabara.
Vijiji vinavyopitia changamoto hii ni pamoja na Chidachi, Chimalaa, Bwawani, Nyerere na Ntyuka yenyewe, ambapo wakazi wake wanaililia TARURA kuwakwamua katika hali hiyo. Mimi ni Victoria Patrick.
Shukrani sana Victoria Patrick, na ilikuwa ripoti yake, na hivi ndivyo inavyotufungia milango kwa siku hii ya leo, yale ambayo tuliokuandalieni. Kwako Paul Alphonse kutoka katika studio za hapa Dodoma, mimi ni Khalfani Binde.